Hisani katikati mwa jiji la Nakuru katika juhudi za kuboresha matokeo ya elimu katika eneo hilo. Familia zinazoshirikiana chini ya ufadhili wa Live and Learn in Kenya zinatafuta kusaidia watoto kutoka kaya zenye kipato cha chini kupata elimu bora na huduma za afya katika azma ya kimataifa ya kupanua ufikiaji wa afya na elimu kwa wote. Tupate kina cha taarifa hiyo. Brick Zena ni mwenyekiti wa Live and Learn Kenya LLK. Zena ambaye ni mwalimu amesema kuwa shirika hilo limetoa vifaa vya kusomea na vifaa hivyo vinatarajiwa kuhudumia watoto 90 kutoka vitongoji duni vya Ronda na Kaptembwa, maeneo mawili makubwa ya makazi yasiyo rasmi katika jiji la Nakuru.
Kenya is a community. It's not just an organization that funds money. It's an organization that has built a community of Kenyans together with the community of Germans, Americans, Europeans, people actually from all over the world who are working to help make this happen here in Nakuru. Now,
Mwalimu huyo wa Marekani anaishi Ujerumani anaongeza kuwa miradi hiyo ya mamilioni ya dola ilijengwa kwa miaka 2 na familia za kigeni ambazo zilijitolea mhanga kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata masomo ya hali ya juu.
But we still have 6 workshops that need to be built, and we need help. We need help from the entire community, and we need help from the Kenyans, PP1 and PP2. We were able to dedicate the administration building with a beautiful, very modern library, with a medical center, a daycare center, well, a day health center.
Akizungumza baada ya kuzinduliwa kwa vifaa hivyo katika kituo cha kujifunzia katika kijiji cha Barut cha eneo hilo, Zeina alisema pamoja na wazo la kuboresha uzoefu wa kujifunza kwa watoto kutoka katika mazingira ya hatari. Mbali na ufadhili wa masomo, mpango wa Shibe na pia shule bila malipo, familia za wanufaika zitapokea posho ya kila mwezi kutoka kwa wafadhili hao ili kuwasaidia kuanzisha shughuli endelevu za kuwaingizia kipato zitakazowawezesha kumudu mahitaji ya kila siku.
And the offices for our director and social workers. And we were able to dedicate 2 workshops, 2 very necessary workshops, an IT workshop, so that the world is coming to our pupils now.
Mwalimu mkuu wa Live and Learn in Kenya, Alfred Wanalo, alipongeza hatua hiyo ya ufadhili.
I'm Alfred Wanalo, the head teacher, Live and Learn Education Center. Today we had a very great function, the official opening of the constructed blocks, including the ECD block, the administration block, and the workshop. So far we are doing well, especially on matters to do with the new curriculum, the best competence curriculum, the CBC, are very important, and we want to say thank
Serikali inahimiza mashirikiano ya pamoja na sekta binafsi katika azma ya kufanikisha mtaala unaozingatia umahiri humu nchini. Naye waziri wa elimu Profesa George Magoha amepongeza ushirikiano huo na kusema ni muhimu katika kuimarisha usawa katika upatikanaji wa elimu bora miongoni mwa vijana wote humu nchini. Salilimo, LookUp TV. Naam, mtazamaji, sasa ninaelekezwa kuwa ni muda wa mapumziko.